Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Kila tarehe 17 ya mwezi Oktoba ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kutokomeza umasikini duniani, yani International Day for the Eradication of Poverty. Nchini Tanzania katika mwaka huu 2017, siku hii ya umasikini pamoja na mambo mengine ilikwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya VICOBA Tanzania, maadhimisho yaliyobebwa na kauli mbiu ya VICOBA kwa uwezeshaji na kuondoa umasikini.
VICOBA, VICOBA katikati ya Tanzania watakusikia kule Dodoma. VICOBA, VICOBA.
Katika maadhimisho haya ya siku ya VICOBA, mamia ya wanachama kutoka katika maelfu ya vikundi vya VICOBA nchini walijumuika pamoja na taasisi mbalimbali za kifedha ikiwemo mabenki, mashirika mbalimbali ya kimataifa na wawakilishi wa balozi za nchi mbalimbali.
Honorable Minister of Finance Dr. Philip Mpango, NEC Chair Mr. Hisa, NEC Executives, VICOBA Executives, VICOBA members and partners, ladies and gentlemen, it is a distinct pleasure and a great privilege for me to be here on behalf of Ambassador Roberto Mengoni, who would have really liked to join the celebration of the VICOBA Day.
Maadhimisho haya ya kuzinduliwa kwa siku ya VICOBA yanafanyika wakati ambapo inakadiriwa kuwepo kwa vikundi vya VICOBA zaidi ya 100,000 nchini Tanzania na kukiwa na wanachama zaidi ya milioni 2.2, huku asilimia 80 kati ya hao wakiwa ni wanawake na wote kwa pamoja wakizungusha mtaji au amana ya kiasi cha shilingi trilioni 1.3 za Kitanzania.
Ni mfumo ambao unatumia mtindo wa vikundi. Vikundi vile vinafanya shughuli hiyo ya fedha, vinafanya huduma kama ambavyo benki ya NMB, benki ya NBC inafanya, lakini kwa bidhaa ambazo wao wanazijua. Kwa hiyo tunazungumzia huduma za fedha, hivi vikoba vinafanya huduma za fedha. Kwa ni vizuri wenzangu mkajua na nyinyi vikoba mkajua huu ni mfumo. Unaweza kutafuta kitu kiko pale kinaitwa VICOBA ukakikosa. Hakuna. Lakini mfumo umebuniwa kwa ajili ya kuwezesha watu maskini ili waweze kuchukua hatua ya kutoka kwenye umaskini.
Takwimu hizi zinamfanya mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, aliyemwakilisha Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kuonyesha furaha yake thabiti juu ya umuhimu wa VICOBA kwa maendeleo ya uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja, na nia ya kufanya maboresho katika sekta hii, na zaidi sana kuelezea dhamira ya serikali kusaidia pale panapohitajika.
Nyinyi wote ni mashahidi, kuna faida nyingi sana za kuwa katika vikundi vya kuweka na kukopa, sababu unapata mtaji zaidi, unapata ushirikiano wa karibu, lakini hata kusaidiana kijamii. Na bahati nzuri, kuna taarifa njema. Ukopaji katika vikundi unaendana na nidhamu ya hali ya juu sana ya urejeshaji wa mikopo. Wataalamu kwa sasa wanatuambia mikopo ambayo inapitia katika vikundi hivi, urudishaji ni 95%. Sasa matokeo yake mabenki na taasisi za kifedha, tofauti na siku za nyuma ambapo walikuwa wanaogopa kutoa mikopo kwa vikundi kwa sababu hawana dhamana, lakini pia kunakuwa na mashaka juu ya urejeshaji. Sasa hivi mabenki yameanza kuchangamkia VICOBA na vikundi. Kwa hiyo fursa inachipuka, itumieni vizuri. Baadhi ya mabenki yamefungua madirisha maalum kwa ajili ya Chini na kufikia lengo la kutokomeza umaskini.
Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, viongozi wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji NEC, pamoja na kuelezea changamoto zinazowakumba wanavikoba na jitihada ambazo serikali imeendelea kuzichukua kutatua changamoto hizo, walisema vikoba vimekuwa nyenzo muhimu ya kuondoa umasikini na kuboresha kiwango cha maisha kwa wanachama walio wengi.
Vyanzo vikuu vya mitaji ya uzalishaji mali na biashara ni mikopo kutoka kwenye benki na taasisi za fedha. Hata hivyo, changamoto iliyopo ni kwamba benki nyingi na taasisi hizo husita kuwakopesha wananchi wenye vipato vya chini kutokana na kutokuwa na dhamana ya mikopo hiyo, na hivyo basi wananchi wengi katika kundi hili hawana mali zenye thamani na zile ambazo haziwezi zisizohamishika, na hivyo basi kuwa ngumu wao kupata fursa ya kupata mitaji kupitia taasisi hizi. Serikali kwa kutambua hali hiyo imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuwasaidia wananchi kujikwamua kimaisha, ambapo jitihada hizi ni pamoja na kuanzisha mifuko mbalimbali ya uwezeshaji, ambayo mifuko hii iko katika wizara mbalimbali, mingine kujenga masuala ya kilimo, masuala ya umeme, masuala ya elimu, makundi ya vijana, makundi ya wanawake na kadhalika. Vile vile tumeweza kuhimiza wananchi kujiwekea akiba kupitia vikundi kama hivi vya vikoba, lakini vile vile vyama vya ushirika. Na vile swala jingine ni kujiunga katika vikundi ambavyo vinawasaidia kupata mikopo na kutekeleza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali.
Kwa ushahidi, ushuhuda, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa baadhi ya members hapa ya wanavikoba watakuambia jinsi walivyokuwa maskini kabla ya kuingia kwenye vikoba, na kwa sasa hawako tayari kuitwa tena maskini, kwa maana wamejiondoa, wamejikomboa na hali waliokuwa nayo. Wanasomesha watoto, wengine wamejenga nyumba, wengine wamenunua rasilimali mbalimbali, nyumba, magari na vitu vingine. Kwa hiyo sio maskini tena. Kwa vikoba imekuwa ni zana, imekuwa ni nyenzo ya kuondokana na maskini, na hilo ni jambo zuri.
Pamoja na kufurahishwa na maendeleo makubwa ya vikoba nchini, lakini mgeni rasmi anatumia nafasi hii ya kipekee kuwashauri mengi wanavikoba hawa, ikiwa ni pamoja na kusisitiza swala zima la kutumia huduma za kibenki, lakini zaidi kufanya kazi kwa bidii ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili kujikwamua na umasikini.
Washiriki na wageni waalikwa, nimeambiwa kuna vikundi vingi havina akaunti katika benki, na inapofika mwisho wa mwaka wanavikundi wanagawana amana zao zilizowekwa kwenye mfuko wa kikundi na kuanza tena kuweka akiba upya katika mwaka unaofuata. Na sababu ya kufanya hivyo zinaelezwa kuwa hapo mwisho wa mwaka mwanachama anakuwa na kiwango kikubwa cha akiba, na hivyo fedha hizo zinagawiwa, kila mwanachama anapata kiasi kikubwa ambacho kinaweza kumpa mtaji mkubwa wa kufanya biashara. Rai yangu ndugu zangu wanavikoba, tubadilike. Wanavikundi mtanufaika zaidi kama mkifanya walau mambo matatu. Kwanza, vikundi vifungue akaunti za kuweka amana katika benki, na mkifanya hivyo fedha zenu zitakuwa mikono salama. Mnaweza mkamwamini mmoja wenu akafika mahali akapata kishawishi akaishia nazo mitini. Wekeni benki. La pili, badala ya kugawana hizo fedha mwisho wa mwaka, mimi nawashauri kwa dhati kabisa ndugu zangu, acheni ziendelee kubaki benki, kwa sababu mtapata riba. Fedha ikiendelea kubaki benki mtapata riba, lakini mkigawana ndio hivyo tena. Jambo la tatu, ni lazima vikundi vyetu viendelee kukuza mtaji wa kukopeshana, na mkifanya hivyo mabenki Hapa Tanzania Women's Bank, lakini ninafahamu pia benki yetu ya Posta inafanya hivyo. Ninafahamu Maendeleo Benki PLC nayo inafanya hivyo na benki nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie hizi fursa sasa, kwa sababu tumeanza kuaminika. Si lazima uwe na nyumba wala si lazima uwe na gari, lakini ukijiunga katika kikundi, wanakikundi wanakufahamu. Hiyo ndiyo dhamana yako, itumieni ili tuondokane na umaskini. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana na wazo la kuadhimisha siku ya VICOBA Tanzania kila mwaka na kuanzisha utaratibu huu uwe katika ngazi ya kanda, mkoa na hata wilaya, ili kutoa fursa kwa watu ambao bado hawajajiunga kwenye vikundi kama hivi kujua faida zake na kujiunga au kuanzisha vikundi vipya. Na kinachonisukuma kuwa na utaratibu huu usambae nchi nzima kwa ajili ya kujenga ushawishi wa wananchi kujiunga katika vikundi vya kuweka na kukopa, kwa kweli ni hali ya umaskini wa wananchi wetu ambao haikubaliki. Kwa takwimu za sasa, katika kila Watanzania 100, Watanzania 28 ni maskini, hawapati mahitaji ya msingi. Hii sio takwimu nzuri hata kidogo. Na tunatambua kama serikali tatizo kubwa la umaskini na hasa umaskini wa kipato kwa wananchi wetu unafanya wananchi wetu waishi katika maisha duni sana. Kwa hiyo nisingependa watoto wetu waliokaa pale wakawa na maisha ya namna hiyo. Lazima kila Mtanzania apate uchungu wa kuondokana na umaskini. Sasa tumeambiwa hapa VICOBA ndiyo nyenzo ya kuondokana na umaskini. Fursa kubwa, tuitumie vizuri. Kwa hiyo nachukua tena fursa hii kuwaomba wananchi wote wanaotusikiliza na nyinyi mlioko hapa, kila mmoja aone umuhimu wa kujiunga katika vikundi vya ushirika vya kuweka na kukopa na vikundi vya ujasiriamali ili kuwezesha kuweka akiba kwa ajili ya ukopeshaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, dhana hii ya kuondokana na umaskini kwangu mimi iko moyoni, maana nimeuishi umaskini, nimeuchoka kabisa, na nisingependa baada ya miaka zaidi ya 50 ya uhuru tukaendelea namna hii. Lakini ili tutoke wote hapa, kuna mwarobaini mmoja tu, ni lazima kufanya kazi. VICOBA ni nyenzo ya kutusaidia tufanye hizo kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kiwanda kidogo, unahitaji nyenzo ya kukusukuma, sio kwa mdomo peke yake. Kwa hiyo nirudie, Mheshimiwa Rais anasisitiza kila siku, lazima kila Mtanzania afanye kazi. Hata watoto wale wanafanya kazi, hata watoto wanafanya homework nyumbani. Kila mmoja lazima ajitume kufanya kazi. Ukiajiriwa serikalini, fanya kazi. Ukiwa na biashara, fanya kazi kweli kweli. Tukifanya hivyo, ndugu zangu,